Jamani baby, nimefurahi kukuona. Jamani, mbona kama vile upo mbali na mimi? Ah, wewe nani baby wako? Sio wewe hapo. Wewe mimi sio baby wako. Tafuta wengine huko huko. Yaani usinizoee. Hapana jamani mpenzi. Kwani mtu ni vibaya kukupenda? Yaani mimi nawakataa wengi sana. Nimeamua kukupenda wewe. Lakini nashangaa unazingua. Wapate hawa mimi, yani usinishoboke kabisa. Jamani, kwani unafanya hivyo? Eh bwana, sio poa. Movie yetu inaanza kama hivi. Huyu mtoto wa kike anaitwa Abi. Sasa mshikaji, yeye ni engineer, kuna mjengo anaosimamia hapo, anajenga jenga. Kwa hiyo jamaa amekuwa akipita tu hapa, mtoto wa kike Abi anaanza kumsimamisha, jamani baby baby. Sasa mwamba anakataa, mimi na mpenzi wangu mimi. Yani unachezea bahati, shauri yako. Na sio mara ya kwanza, kuna siku jamaa alikuja hapa, sasa anataka kushonewa nguo, twende nikupime. Ah, yaani unakuwa na haraka haraka baby, jamani tulia, relax nikupime. Mara mdandie mgongoni, wewe vipi wewe, kulikoni? Ah, jamani, yani kuwa kama mwanaume sio unakuwa mlaini laini. Ah, kuondo nilukie. Si ndani kupime, ndiko unakuwa gentleman eh. Sio unakuwa mlaini enda kulukia ni umelendemka. Jamani jamani njoo nikupime tuone, nikupime kichwani hapo. Maana kuna kofia si ni suti jamani, nataka apimiwe hapo. Ah jamani tunywele tuzuri. Ah, wewe vipi wewe? Alafu usinizoee. Nitaondoka. Ah, nakupima lakini tulia. Sina kupima. Abi anampenda kinoma huyu mwamba. Basi wakati mwingine hapa Abi analianzisha, yani anatembeza kichapo vibaya mno. Abi akiwa kazini kwake hataki uzinguzi. Huyu hapa alikuwa ameshonewa nguo afu anasema umenishonea vibaya, kwa ni kichapo tu. Wakati mwingine hapa ampigiwa simu. Eh, halo, naongea na nani? Niambie wewe nani? Aliyempigia Abi ni mwanasheria wa bibi yake. Kwa anasemaje, anahitaji aweze kukutana na Abi wazungumze. Kwamba mimi nimekosa nini? Tatizo nini? Maana mimi niko vizuri, tuna watu naongea vizuri na watu, wala sina vurugu yoyote. Akajua yule aliyempiga yule itakuwa ameenda kushtaki. Lakini mwanasheria ndo angesema kwamba yeye ni mwanasheria wa bibi yake, imekaaje hapo? Alishindwa kuelewa. Jamani, mimi sina tatizo lolote lile. Yaani mimi ugomvi sijui mambo ya ugomvi. Aliogopa. Alikula mawengi kabisa. Hapa sio pa kukaa hapa. Nafunga ofisi. Huku upande wa pili ni majonzi tu. Ah, bibi yako alikuwa ni rafiki yangu sana. Nimemlimia mashamba kule kijijini vibaya mno. Mimi ndo nilikuwa namlimia. Yaani kitu kimeniuma sana baada ya kusikia kwamba amefariki. Yaani da, najua wewe ndo uliyebaki hapa. Wewe ndo mwenye kila kitu ambacho kimebaki hapa. Niseme tu kwamba pole. Najua kila kitu utakiendo, kila kitu utaenda nacho sawa katika hii nyumba. Yaani wewe si ndo mlisi? Ndio, huyu mwanadada ndio mjukuu wa bibi ambaye alikuwa akikaa hapa. Kwa nasemaje? Kinachoshangaza ni kwamba kuna mtu mwingine ameongezeka, yani nitakuwa nikati na mtu sijui nani mjukuu wake bibi eti. Sasa huyu mzee baba akashangaa. Inamaanisha kwamba kuna mtu mwingine tena anakuja hapa. Ah, sasa kwa nini huyu mzee baba anashangaa? Yaani kama kuna kitu kinamuuma, yani baada ya kusikia kwamba kuna mtu mwingine anaongezeka hapa. Ah, inabidi nifanye haraka hapa. Unasemaje? Alishtuka. Ah, niko sawa, niko sawa, niko sawa. Yaani afanye haraka nini? Yaani kuna kitu gani? Huyu mzee baba simuelewelewi, anasemaje? Yeye ni rafiki wa bibi. Lakini basi upande wa pili huku ni siku nyingine amekuja mwanasheria. Huyu ndo mwanasheria wa bibi. Kwa anasemaje mtoto wa kike hapa Abi? Yeye analalamika tu kwamba bibi alikuwa hatupendi, mimi na mama yangu tumehangaika, tumeteseka mpaka mama mfariki. Yaani tangu baba mfariki kwanza ni mateso tu alikuwepo. Yaani bibi napo alishindwa kumsamehe baba. Kisa tu kabila la baba. Kwa ndio maana alikuwa anamnyanyapaa mama. Kwa mimi niseme tu kwamba siwezi kwenda kule. Siwezi. Yaani bibi yake alimkataa babake nani? Babake Abi kwa sababu tu ya kabila. Kwa alisemaje? Mimi sikutaki. Yaani bibi alimkataa mwanae kabisa kwamba sikutaki. Hilo kabila hilo mimi silielewi. Yaani bibi ni kumkataa mama kisa kabila la baba. Yaani ni sana mimi mwenyewe nikataa, maana si ndo kabila langu. Mimi siwezi kwenda kule. Lakini bibi amewaachia ulisi wajukuu wake wawili, Abi na yule mwanadada ambaye tumemuona kule. Sasa Abi anakataa. Yaani hata kama ni mwanasheria mimi sielewi. Yaani hayo mambo mimi sielewi. Mimi siwezi kwenda kule. Ah, lakini kilichotokea baada ya siku ngapi ni lawama tu. Mwanadada anapiga kelele, ni mpenzi wangu acha tu. Kuna mshenzi mmoja umemleta nyumbani hapa. Eti ni mjukuu wa bibi. Yaani ananisumbua kinoma. Yaani nakosa amani kabisa. Yaani sijui nifanyeje, yaani nimechanganyikiwa hapa, sijui nikipiga, sijui nikifukuze. Lakini mwamba anamwambiaje? Tulizana, usifanye hivyo. Unajua unapokuwa na hasira unaweza kufanya maamuzi ambayo yakakugharimu baadaye. Kwa mwamba anamwambiaje? Tulizana mpenzi. Utamzoea, huyu si ndugu yako. Kwa mtazoeana tu. Yeye anasema tu mjui, najua huenda zaeni sijui tabia yake, sijui alivyo, lakini wewe mzoee, wewe huyu ni ndugu yako. Na bibi ndo amesema hivyo kwamba muishi pamoja. Yaani ungekuwa unajua tu, ungekuwa unamjua huyu mpuzi huyu. Jamaa kabidi amtulize mpenzi wake pale, akampa maneno fulani ya kumfariji pale. Si unajua tena mtoto wa kike ndio yupo kwenye msiba, bado hajamaliza msiba fresh nini, bibi yake ameshatangulia ndo vile. Akampa ma story story, mtoto wa kike kaanza kucheka tu pale. Abi ameingia mjengoni hapa. Sio poa. Tazama jiko hili. Yaani bibi alikuwa anakaa humu ana enjoy tu. Yeye tunateseka. Yeye anakula tu bata. Ah, Lakini hakuna shida, ndo nimeingia hapa sasa. Mbona moto, yani moto anao, ingawa nioni, yani hawezi kunipigia kelele, ni kupunga upepo tu, ni kula ninavyotaka na kuenjoy. He, chakula kina nimpika. Mwenzake mpika chakula, yalisemaje? Lazima ni kibonde chote na kila chote. Baadaye moto ukawa hapa. Nirudishie chakula changu, nataka chakula changu mimi. Yani sikuelewi leo, sirudishi, yani sirudishi. Basi baadaye tunakuja kumuona mtoto wa kike yupo na mwamba. Alikuwa ametolewa out. Ah baby, unajisikiaje leo? Ah, nimeenjoy sana kweli. Nimeenjoy kinoma. Ah, kawaida, vitu vya kawaida kama hivi. Unajua nakupenda baby. Basi wakati mwingine hapa Abi yupo anashonea ndani. Hivyo una akili kweli wewe? Akili gani? Una akili kweli wewe? Upo timamu? Yaani umeamua uanze kufanya ujinga wako. Ni ujinga huu. Mimi nafanya kazi unasema ujinga. Wewe ndio mjinga. Kwa hiyo ninachokuambia kwamba unaona kama vile ni upuuzi. Unaongea upuuzi kwa sababu kila mtu ana maamuzi yake. Kila mtu anafanya anataka hapa. Kwa hiyo nishindwe kutafuta hela kisa wewe. Nishindwe kufanya kazi zangu, sio? Kwa hiyo umeshindwa kufanya hata nje huko. Ah, zilikuwa ni kelele tu. Baadaye anawaza tu hapa. Bibi, mambo gani ambayo umeyafanya? Ni kwamba naye mwanadada mamake ashafariki pamoja na babake. Ko anamuita mamake, yani alikuwa anamuita mamake Abi mamdogo. Kitendo cha Abi kuja hapa anajuta. Bibi, mbona tukuoneshi vizuri mimi pamoja na mama na wewe? Ah, walikuwa wapo, yani kwani amekuja kama kuja kufanya nini? Ah, so poa. Huwezi amini, alichukia kakatoa nje. Kalikuwa anatazama TV kapiga makelele, yani kamefungulia sauti kubwa. Kwa alikatoa nje kwamba unalala nje leo. Yani sitaki mazoea kabisa. Wewe ndio kunipiga kelele, wewe fungua. Unalala nje. Huwezi amini asubuhi hii hapa. Kwa hiyo Abi alilala hapa nje. Umeamkaje? Abi anaambiwa eti umeamkaje? Yaani umeamkaje wakati umeniweka kama mlinzi hapa? Hakuna shida mtoto wa mama mkubwa. Hey, nimeshaacha wazi mlango ingie. Ah, papo wazi kumbe. Hey, poa, hakuna shida. Aliondoka pale. Sina yeye alichelewa. Anakuta mlango umefungwa hapa. Fungua mlango. Abi ndo kwanza anatazama movie tu hapa. Yupo bize. Yaani leo unalala huko huko na wewe. Aligonga mlango hadi sio poa yani. Abi fungua mlango. Mimi sifungui, yani usijidanganye. Basi wakati mwingine hapa Abi anaongea hapa na nani? Na yule mwamba engineer. Jamani baby, unajua mimi nakupenda sana. Wanaume wengi wananifuata lakini nawakataa, nasema kwamba nina mpenzi wangu. Yaani nakupenda sana, nakupenda sana. Basi siku nyingine hii hapa. Jamani baby. He, mwamba amekuja hapa. Abi naye anatoka, anashangaa, kitu gani hiki? Baby karibu nyumbani. Abi alibaki ameshika tu kichwa. Huyu ndo ndugu yangu ambaye nilikuwa nasema huyu baby. Sasa tunakaa tu fresh. He, jamaa alishangaa. Huyu ndugu yako? Eh, ndugu yangu. He, kwamba vipi? Mnajuana? Mbona unanishangaza? Ni kama umeshangaa sana kulikoni? Unasemaje? Yaani wewe unaniacha mimi kisa wewe mpuzi. Yaani unanisaliti kisa aka kapuzi aka. Yaani vena kuonyesha upendo wote kisa aka kapuzi. Kwanza umefuata nini kwa aka? Ah, baby unamjua huyu? Ilibaki tu taharuki hapo. Mimi hata mimi simjui, namkataga. Anashona nguo pale, nimwambie kwamba na mpenzi. Nisema na mpenzi wangu. Jamani, huyu ni mpenzi wangu mimi, yani hata mpenzi wangu kabisa. Ilitokea vurugu pale, jamani acheni acheni. Ah, mpenzi wangu, mpenzi wangu. Abi alienda kuchukua jiwe pale. Usinitanie. Sasa mwamba kukaa kizembezembe pale alikula ya kichwa. Abi umeua. Hey, Abi anabaki na shangaa tu pale mwenyewe. Jamani sijaua, sijaua. Nini tatizo hapa sielewi. Baadaye ni kwamba mwanadada anapiga simu. Jamani mpenzi. Jamaa muda ule alikuwa amezimia, kwa baada ya kuzinduka aliondoka na hataki mazoea kabisa. Semaje? Sitaki mazoea kuanzia sasa. Yaani sikupendi. Hii mambo imekaaje hii? Abi ni huzuni tu. Jamani nimeshamkosa mpenzi hapa. Hivi atanipenda tena kweli? Wakati hajai kukapenda yani. Ni sijui nifanyeje? Huyu hapa sio kwamba ni mtoto, ni kakubwa lakini unajua tena ni kafupi. Abi alikuja kumtafuta ndugu yake hapa muombe msamaha, lakini alipigwa chupa ya kichwa pale. Siku iliyofuata mwanasheria amekuja, anasemaje? Hiki ambacho unakifanya, yani unajitafutia matatizo wewe mwenyewe, kwa sababu sheria itafuata mkondo wake. Hivi ambavyo unafanya sio sahihi kabisa. Na bibi yako alisema kabisa kwamba inatakiwa muweze kukaa kwa amani. Sasa wewe unafanya kitu gani hiki? Huwezi kubishana kile ambacho amekiacha. Ni kwamba bibi yako amewaachia wawili hapa, yaani kwamba nyinyi ndo walisi wa mali zake. Sasa nini ambacho unakifanya? Unataka kumuua mwenzako kwa sababu ya mali? Cheki ulichomfanya. Unataka kumuua mwenzako? Unachokifanya hicho kitakugharimu, sawa? Mwanasheria aliondoka zake. Alielezwa lakini kwamba inatakiwa muhudumie mpaka apone. Kwa anampikia pikia msosi hapa nini? Inabidi aweze kumwandalia mazagazaga ili Abi ale. Ameshazingua, kwa inabidi aweze kumuuguza yani. Ah, sio poa. Anamchukia Abi. Yaani sikipendi, hiki sikipendi. Basi wakati mwingine hapa na siku nyingine amekuja nani? Amekuja huyu anko huyu ambaye alikuwa rafiki wa bibi. Karibu jamani, karibu. Asante, asante, asante mjomba. Lakini wakati mwingine hapa alikuwa akitafakari huyu anko kwamba nitakiwa nifanye kitu. Hizi mali nitakiwa mimi ndo niwe mmiliki. Yaani huyu dingi sio mwema hata kidogo. Mpango wake ni kuweza kuchukua kila kitu hapa. Kwa aliweza kumfuata mwanadada hapa akasemaje? Mjomba, unajua ako kafupi yako. Kana mpango mbaya na wewe.
Nilisikia kuna muda kanajisemesha kwamba kanataka kaweze kuwekea sumu kwa chakula. Kwa hiyo nitakiwa ufanye juu chini kabla akaja kuwahi, inatakiwa wewe ndo kawahi kwa sababu wewe ndo mwenye mali hizi. Mimi najua kabisa kwamba wewe ndo unatakiwa uweze kumiliki kila kitu hapa. Lakini kenye kana mpango mbaya. Kanataka kuwahi ili kachukue kila kitu. Kwa hiyo ufanye haraka. Wewe ndo muwahi yeye. Kwa muwahi, weka sumu kwenye chakula hata afe ili wewe ndio uchukue kila kitu. Na alitoka pale akaja kwa Abi hapa. Wewe unajua nini? Mwenzako ana mpango mbaya na wewe. Akazungumza yani kama alivyozungumza kule kwamba nitakiwa umwekee kwa chakula sumu. Ana mpango wa kukua wewe. Kwa hiyo nitakiwa muwai. Basi baadaye kwenye chakula hapa tunashangaa watu matumbo yanauma. Kuliko tena? Watu wakaanguka. Da, kweli huyu mzee sio mwema hata kidogo. Wamejikuta wamejichanganya, wamewekeana sumu. Alicheka sana. Mpango wangu umetimia. Hatimaye kila kitu na kimiliki mimi. Wajinga ndio wali wao kweli. Hawanijui mimi nani? Mimi sio mwema, ubinadamu huo mimi sina hata kidogo. Yaani kila kitu kinakuwa changu. Kila kitu mimi ndo mmiliki. Nimewadanganya, wamelishana sumu, wanakwenda huko, wanakufa afu mali zote. Lakini mtoto wa kike Abi, mbona yupo macho? Mbona wewe, kumbe walikuwa ni wajanja. Wenyewe ndo walimwekea. Walimwekea dawa kufanyeje? Ya kuweza kuhala hapo. Yaani tumbo litanyonga hilo mpaka sio poa. Na tumerekodi kila kitu. Wewe utakwenda kuswekwa jela huko. Mzee analalamika tu tumbo, mimi nikia sumu. Utajua wewe. Tunakuja kumuona mwanasheria hapa siku iliyofuata hii. Waliokuwa maadui kwa sasa ni marafiki kinoma. Wanakula pamoja, mastori kama yote. Mwanasheria anachekelea tu. Yaani kitendo kilimfurahisha sana. Yule raia yule mzee baba ametupwa jela, yule mwenye tamaa tamaa. Mwanasheria alisemaje? Ni kwamba hii nyumba sio kwamba ndio walioiacha tu bibi yenu. Kuna mali nyingi sana ambazo ameziacha. Na nataka niwaambie tu kwamba Canada kule kuna vitu vingi ambavyo bibi yenu amewaachia. Kwa hiyo na pesa zipo nyingi hapa. Hii imekaje? Ni kwamba bibi ameacha viburungutu, yani vibunda vya kutosha. Kilichokuwa kinahitajika tu ni kwamba wawe sawa tu, yani wawe na umoja, wawe na amani, wawe na upendo, alafu kila kitu waelezwe kwamba ni moja mbili tatu. Sio poa kwa sasa watakuwa wakienjoy tu. Yani kwa sasa maisha ya mabaya mabaya yale mabovu mabovu yameshapotelea pote, ukampotelea mbali. Kwa watakuwa kila bata tu. Leo ningependa tujuane. Mimi natazama movie hapa kutoka Tunduma, naitwa DJ Dragon the Voice of Fire. Wewe unaitwa nani? Niambie unatokea wapi, alafu usahau kusubscribe.